Asante. Mzigo uko wapi?
Mbona uko hivi wewe? Anaonekana kama hayuko sawa, kama mgonjwa hivi ama mtu aliyetumia kilevi.
Kuwa hivi sio kazi yako. Wewe si ulikuwa unamhitaji Zebuu? Zebuu ndo huyu hapa sasa. Nipe huo mzigo tufanye biashara. Ili eneo sio zuri sana.
Kwa hiyo tunafanyaje master?
Hakuna kingine zaidi ya kuhakikisha kwamba tunaipata hiyo memory card. Bila kuipata hiyo memory card, maana yake ni kwamba mapambano yote tuliyokuwa tukiyafanya ni kazi bure.
Master, turuhusu tukamnyoshe mwanasheria mjinga mjinga.
Hapana, nyie msiende kwa mwanasheria. Kuna mtu tayari nimekushamwagiza aende pale.
Get in. Karibu, naweza kukusaidia.
Asante.
Kabla ya kuja hapa kuonana na ninyi, nimekwisha onana na Keta na kuna kazi nilimwachia ifanye. Hivyo ninyi mnatakiwa muimalizie hiyo kazi ambayo Keta alishaianza ili yeye aimalize vyema.
Kazi gani hiyo master ambayo umemwagiza?
Nendeni haraka Muungano Lodge, chumba namba 8. Mtakuta familia ya Kipande iko pale, na mkifika kuna maagizo mtakuta ambayo Keta amekwisha waachia.
Sawa master.
Hakikisheni mnawahi ndani ya dakika 10 muwe mshafika pale. Msipunguze wala msiongeze dakika. Mkiweza kubalansi muda, basi tuna 99% za kufaulu katika hili jambo.
Sawa.
Vijana, hakikisheni hamuumizi mtu yoyote kwa namna yoyote ile. Kumbukeni hao watu hawana hatia, isipokuwa sisi tunawatumia hao watu kama ngao yetu.
Umeeleweka master.
Mungu awabariki, mwende mkafanikiwe.
Amina.
Hii ni harufu ya heroin iliyochanganywa na methamphetamine. Hawa vijana wameanza matumizi ya madawa ya kulevya ama?
Tupo hapa kwa ajili ya mabadilishano. Mbona unaonyesha kusita?
Mimi sikutarajia Zebuu atakuwa kwenye hali hiyo.
Sikia Dante, mimi sirudi nyuma. Umemtaka Zebuu, Zebuu nimekuletea, huyu hapa. Nipatie hiyo memory card, la sivyo kama hutaki basi nitaichukua kwa nguvu. No point of return.
Okay, mambo yasiwe mengi. Memory card yako hii hapa.
Haya, nenda kwa basha wako huko.
Dada, sema nikusaidie nini? Dada, umekaa muda wote, takriban dakika 10 nzima, uzungumzi chochote. Kama huna cha kuzungumza, unaweza kaenda nje ili upishe wateja wengine.
Nimekuja kwako kupata ushauri wa kisheria.
Naam, ushauri gani? Karibu na kusikiliza.
Nimeona kuna watu wawili wakiwateka watoto, tena na watoto wa familia moja. Hivyo nimekuja kwako kama mwanasheria ili unishauri nini nifanye.
Cha kukushauri hapo, ungeenda kutoa taarifa polisi ukiwa na uhakika na ushahidi wa kuwa kweli umeona hilo tukio.
Sio kuliona tu, hadi ushahidi ninao naweza kukuonyesha pia.
Sawa, lakini hata ukinionyesha haitosaidia kitu. Cha msingi ungeenda tu polisi.
Mbona akili yangu inaniambia kwamba nikikuonyesha kipo ambacho unaweza kunisaidia.
Labda.
Ngoja nikuonyeshe. Tumeni wa ushahidi hapa. Mwanasheria anataka kuona.
Ila wewe binti una drama sana.
Umepatwa na nini Zebuu? Wamekufanya nini wale wapuuzi? Hebu nitizame Dante wako. Ungekuwa na mimi haya yote asingekutokea. Kwa nini ulijiingiza kwa wale wauni? Hem, twende hivi kwanza.
Hizi ni picha za watoto wangu. Umezitoa wapi? Nani amekutumia? Na wewe ni nani?
Mwanasheria, hautakiwi kuniuliza mimi nimezipata wapi, ila unatakiwa ujiulize ni kwa nini nimekuonyesha wewe.
Nataka nini tafadhali?
Memory card, na wala sio kitu kingine.
Utaniumizia watoto wangu bure. Mimi sina hiyo memory card.
Sawa, mimi ni mjumbe tu hapa, na mjumbe huwa hauawi. Hivyo mimi nitaondoka hapa na nitakwenda kuambia kwamba wewe hauna hiyo memory card, na kitakachowakuta watoto wako sio kwa maamuzi yangu.
Kiukweli mimi memory card sina. Ningekuwa nao ningewapatia.
Sawa, mimi mbona nakuamini jamani? Na kwa sasa naondoka zangu, ila nikushauri tu kwamba kaa jifikirie kabla sijarudi hapa na ukaniuliza kwa nini niko mikono mitupu. Kama ukikumbuka memory card ilipo, usimpigie KP, utanipigia mimi. Kumbuka, kuna mahali sheria yako haifanyi kazi kabisa, na wala polisi hakuna kitu anaweza kukusaidia. Wewe ndo mzazi na unajua uzito wa watoto wako. Hivyo fanya maamuzi sahihi bila papara wala hofu, na hakikisha yanakuwa ni maamuzi sahihi. Bye.
Sasa si bora mngeniteka mimi tu ningejua moja. Naigusaje damu yangu? Watoto wangu wamekosea nini? Najuta wewe.
Jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe, jani la mwembe lile dawa, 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 jani la mwembe.
Sijaja hapa kwa nia mbaya.
Najua kuwa hujaja kwa nia mbaya.
Okay. Uliniambia kwamba kuna jambo baya litamtesa mke wangu. So ujio wangu hapa nimekuja ili uniambie ni jambo gani hilo. Maana kuna mambo nimeanza kuyatilia mashaka kwa mke wangu.
Mimi binafsi siwezi. Labda niite majini yangu yaje kuzungumza na wewe.
Sawa, waite.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zawjatuka ladaiha mushkilat laqad tamma aknuha biibratin tawi ala muqtadirat wa hadhihi hiya mushkilat allati akhbaratuka biha anaha fatuhadhibu zawjataka wa anta aidha. Fahimta?
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani. Nani atanipenda? Oh, na ubaya wote, na ubaya. Nani atanijali tabia zangu mbaya? Nani atanipenda na ubaya wote, na ubaya.
Huyo vipi huyo? Wewe Zebuu, wewe Zebuu. Amka basi twende nyumbani. Eti wewe. Huyu sio Zebuu niliyemzoea. Bora nimfaidi mara ya mwisho mwisho kisha nimtelekeze. Anaonekana ni mzigo huyo.
Madam. Madam. Amekwenda wapi huyo? Yaani mpaka anafikia stage ya kumchinja na kisu. Sio bure. Lazima nimfuatilie.
Madam. Madam.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,